Matangazo ya moja kwa moja na hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania ambacho sasa ndio tunaanza safari ya kwenda mpaka pale saa 2 za asubuhi. Lakini tuangalie katika swala zima la teknolojia. Teknolojia inatajwa kwamba imewezesha kurahisisha vitu vingi sana, licha ya kwamba kunatajwa kwamba teknolojia nayo imekuwa ina changamoto zake, lakini faida nyingi zinaelezwa kwemo katika matumizi haya ya teknolojia. Sasa hata kitaaluma pia, kusoma pia, mtu anaweza akawa eneo fulani akaweza kutumia labda simu yake au akaweza kutumia kompyuta yake au akaweza kutumia hata njia nyingine ya kuweza akajisomea, na mwisho wa siku baadaye anafanya mitihani, yeye yupo nyumbani anafanya shughuli zake, lakini unaambiwa kwamba fulani kahitimu masomo, kahitimu mafunzo, au anakwenda kwenye field kwa vitendo kila alichojifunza. Moja kati ya mradi unaoratibiwa baina ya moja ya kampuni ya simu ya Airtel pamoja na chuo cha VETA, hasa kupitia tawi la VETA Kipawa, wameanzisha mradi ambao unaangalia namna gani ya kuwawezesha vijana zaidi kuweza kujisomea, kutumia teknolojia ili kuweza kujisomea na hatimaye pia mpaka wanafikia hatua ya kumaliza. Je, huu ni mradi wa namna gani na ni nani walengwa? Nimewalika hapa mkuu wa chuo cha VETA Kipawa, Engineer Lucius Luteganya, lakini pia yupo na Hawa Bayumi ambaye ni meneja huduma kwa jamii kupitia kampuni hii ya simu. Naam, karibuni katika matangazo haya. Nimeongelea kuhusu huu mradi kwamba ni mradi ambao unaratibiwa baina ya kampuni ya simu na nyie watu wa VETA, na mnasema kwamba mnataka kuitumia teknolojia ili mtu aweze kujisomea, sio lazima tu kwamba niwepo chuoni. Ni kitu gani hasa hiki na kwa nini mmewaza mkaona kuna haja ya kuwa na kirisha namna hii?
Asante ndugu mtangazaji. Mojawapo ya sera ya ICT ya nchi, jinsi ya kutumia inazungumza kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuendeleza mafunzo. Lakini pia ukiangalia mkakati wa taifa ambao unaelekea kwenye kutengeneza nchi ya viwanda vya kati by come 2025, kwa namna yoyote ile tutahitaji mafundi wa kufanya kazi katika viwanda hivyo. Na ukiangalia ile kasi ya serikali hii ya awamu ya tano katika kutimiza hiyo azma ya kuwa na viwanda ni kubwa sana kuliko kasi ya kuandaa vijana wetu kufanya kazi katika viwanda. Na ugumu unakuja pale kwamba idadi ya vijana wengi ambao wanataka kujifunza mafunzo ya ufundi ni wengi, lakini vyuo vya ufundi tulivyo navyo ni vichache kuweza kuaccommodate vijana wote. Sasa ndo tukaja na wazo kwa kushirikiana na Airtel kwamba tutengeneze mfumo kwa sasa hivi ni application ya kwenye simu inaitwa Visomo, ambayo hiyo kijana yoyote popote Tanzania hii anaweza akasoma mafunzo ya ufundi kupitia kwenye simu yake. Kwa hiyo akishasoma kwenye mafunzo kwenye simu akahitimu ile theory part, then sasa ndiye anachagua sasa kwenda kwenye chuo cha karibu cha VETA kuweza kufanya mafunzo kwa vitendo na baadaye anahitimu.
Naona anahitimu.
Anahitimu.
Airtel inahusika vipi katika masuala ya VETA?
Sisi kama Airtel kupitia mradi wetu wa Airtel Fursa ambao unalenga kuwawezesha vijana kukuza fani zao mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia kuongeza wigo wao katika kupata ajira. Tumeweza kuungana na VETA kutengeneza mfumo ambao unaweza kupeleka elimu kwa kupitia simu. Kama alivyotangulia kusema mkuu wa VETA Kipawa, mfumo huu uko katika kitu kinachoitwa app ama application kwa lugha ambayo wengi tumeizoea. Ni application ya simu ambayo inapatikana kwenye simu hizi ambazo ni smartphone za Android. Kwa hiyo mfumo huu tumeutengeneza tukaweza kushirikiana na VETA kuweka zile kozi za VETA na kuwawezesha vijana na hata Watanzania nchini kote. Tunatambua kwamba VETA ina vyuo ambavyo viko nchi nzima, lakini pia demand ni kubwa sana, mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo ili kuweza kuwafikia wengi, sasa hivi Mawasiliano ya simu yanakuwa kwa kasi sana nchini kwetu na hata dunia nzima. Kwa hiyo njia rahisi ya kuwafikia watu wengi ni kutumia simu zao. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza mradi wa Visomo na sisi tukaingia kama wadau ambao ni kampuni ya simu kuujenga mfumo huu ambao unawawezesha watumiaji wa mtandao wa Airtel kuweza kusoma kozi ambazo ni za VETA kwa kupitia simu zao, ambapo wanapata kozi mbalimbali kama ufundi wa bodaboda, ufundi wa simu, masuala ya urembo na vitu kama hivyo.
Kwa nini iwe kwamba watumiaji wa Airtel? Kwa nini iwe watumiaji wa Airtel?
Ni katika juhudi zetu za kujaribu kuwafikia watu walio wengi, na pia tukitambua kwamba mtandao wetu unafika sehemu nyingi sana, hata nje huko vijijini, nchi nzima. Kwa hiyo ni kuangalia wale watu ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kufikia kusema kwamba wataenda labda kwenye senta ya VETA, ama wengine unakuta katika maombi wanatuma maombi, sio wote wanaoweza kuchukuliwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi ni kusema kwa jamii yetu kwamba tunafungua fursa kwa ajili ya vijana hasa hasa, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima.
Kwa ajili ya jamii nzima. Bwana Ruteganya, tukijaribu kutazama kuhusu VETA, mafunzo yanayotolewa katika vyuo vya VETA kikanda kadhalika na kadhalika. VETA ama kwa hakika hakuna atakayepinga kwamba imekuwa mkombozi mkubwa sana kwa jamii. VETA hakuna atakayekataa kwamba imeleta mapinduzi makubwa sana na hata watu wamenufaika kupitia mafunzo haya ya VETA. Sasa leo hii unavyoniambia kwamba nitakuwa najisomea kupitia kwenye simu, mimi mtu ambaye nakaa kijijini, mimi mtu ambaye nakaa maeneo ambayo kupata umeme ni shida, hamuoni kwamba naweza kuwa mfumo huu kanibagua kwa sababu mimi nakaa na Manyere kule ndani ndani, na unaambia kwamba nisome kwa nani, kwa njia ya simu, sijui application na nini, sijui. Hamuoni kwamba mfumo unaweza kuonekana kwamba unanibagua mimi ambaye nipo mbali zaidi na maeneo ya mijini mijini, katikati ya miji ambayo kuna huduma hizo za simu?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri sana. Na mpaka sasa hivi bila huu mfumo ambao tumeuanzisha bado huyo mtu amebaguliwa. Hawezi hata kuona hata kupata elimu ndogo ya afanye nini, labda ni mapishi, labda ni ufundi wa kinyozi au
Tasikia kwenye redio au kwenye magazeti mkitangaza.
hana nafasi. Nazungumzia kwa sasa hivi hali ilivyo, bila hivi somo huu mpango ambao tumekuja nao, hata ile fursa ya kuweza kuona ile kozi na kupata nafasi ya kuisoma hana. Lakini kwa kuwa na hii Visomo ambayo tumeianzisha, simu ziko mpaka uchochoroni vijijini ndani. Na kwa hiyo maana mtu anaweza akafungua simu yake huko kijijini, kama anataka kuanzisha labda saluni, anataka mapishi au nini na nini, au kuanzisha kuwa fundi welder au fundi umeme. Sasa hivi shirika la umeme la TANESCO wana kitu wanaita REA, Rural Energy Agency, wanapeleka umeme mpaka vijijini, lakini kuna changamoto ya mafundi. Sasa mtu anataka kuwa fundi wa umeme afanye wiring vijijini, vyuo hamna. Lakini kwa hiyo unakuta kwamba yule mtu ambaye yuko kijijini kule ndani kabisa, anaona leo ameingia, anafungua simu yake, anaanza kusoma ufundi wa umeme. Akishahitimu sasa ndiye anaamua kuchagua chuo cha karibu cha VETA kwenda kufanya kwa vitendo, kitu ambacho kwa sasa hivi nafasi hana. Kwa hiyo akishamaliza kusoma ile mafunzo yake, akaelewa mafundi ya kufundi umeme kwenye majumba, akachagua chuo cha karibu cha VETA, basi anaamua kwenda kwenye chuo cha karibu cha VETA. Anapata mafunzo kwa muda mfupi ya vitendo, anahitimu.
Na vitendo. Kuna mahali popote mfumo huu unatumika kusema kwamba tunafanya kitu kwa sababu tumejipanga, tumedhamiria na sisi sio wa kwanza. Kuna mahali ambapo kuna mifano iliyoonyesha kwamba mfumo huu umetumika na umeleta mafanikio tarajiwa, au ndio tunaanza katika kujaribu alafu leo na kesho tena tukwame?
Labda ndugu mtangazaji, nipende kuweka hivi. Mafunzo ya kwenye mtandao yameenea sehemu nyingi sana Tanzania, lakini huu mfumo wa mafunzo ya ufundi kwa njia ya simu ni ya kwanza duniani, na sisi tumeshafanya pilot. Kuna vijana ambao wamesoma wamegraduate pale pale hapa Dar es Salaam hapa, ndio tukapata nguvu kwamba kweli hiki kitu kinawezekana. Tumekifanyia majaribio, na kwa sasa hivi tuna expand ile reach Ndio tunakwenda, tumeanza na tutakuwa Mwanza, tutakuwa Dodoma, tutakuwa Arusha, tutakuwa Mbeya na Dar es Salaam kwa kuanzia. Hivyo hiyo mikoa anaitaja kwa maana ya kwamba mwanafunzi atakayesoma akahitimu popote Tanzania ataweza kwenda kwenye vyuo vya hizo centers kufanya practicals. Lakini kuanzia hiyo hii itakwenda mpaka labda Disemba.
Lakini ana kwa ana, ana kwa ana mwalimu kwa mwanafunzi inasaidia sana, kwa sababu wakati mwingine naweza kuhitaji kuuliza swali ili nielewe, mwalimu anakuwepo pale, inakuwa ni rahisi kumuuliza. Lakini sasa ninakuwa ninasoma tu hapa, napataje kuuliza swali mahali ambapo sijaelewa kwa kutumia mfumo huu?
Kwenye mfumo huu kutakuwa na lectures. Kutakuwa na lectures ambazo kama vile unamuona mwalimu. Lakini pia kutakuwa na sehemu ambayo tunaendelea kuifanyia kazi sasa hivi, ambapo wanafunzi ambao wameingia kwenye darasa hilo wanaweza wakawa wana communicate kama social media, wana discuss jinsi wanavyosoma bila kuonana na mwalimu. Kwa hiyo kutakuwa na nafasi ya wao kuweza kuzungumza, kudiscuss wakati huu mwalimu anaendelea kuona kinachoendelea katika mazungumzo na kuchip in. Hii ni kupunguza gharama za mtu kwenda chuoni, lakini pia convenience ya kusoma, kwa sababu mtu mwingine ana nafasi katika dunia ambayo iko busy sasa hivi, mtu mwingine ana nafasi usiku, mwingine asubuhi, mwingine usiku wa manane, mwingine Jumapili, mwingine sasa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kutumia hii mtu yote anaweza akasoma akiwa popote kwa muda anaoweza anaopata yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Na je, mfumo huu ili niweze kutumia ni lazima tu nitumie mtandao wa simu ya Airtel?
Ndio, mfumo huu tuliutengeneza sisi kwa pamoja na VETA, na lengo kubwa hasa ni kuwafikia wale ambao wanatumia mtandao wetu waweze kutambua kwamba simu yao inaweza ikawafanyia mambo mengi sana. Pamoja na kuwapa huduma za mawasiliano, huduma za kifedha na vitu vingine kama hivyo, ile simu yake pia inaweza kumpatia elimu na akasoma kozi za VETA mpaka akafikia kupata cheti cha VETA na kujenga uwezo wake, kukuza uwezo wake wa kupata ajira au kujenga uwezo wake wa kujiajiri yeye mwenyewe.
Lengo ni kusaidia au lengo ni deal ya kutengeneza uchumi zaidi?
Lengo ni kusaidia na kuwawezesha watu kukuza uchumi wao wa kwao wao wenyewe. Kwa hiyo ni sisi kufungua fursa kwa
Lakini lazima nitarecharge simu yangu bila kulipia, naweza kusoma au lazima nilipie ndio niweze kusoma?
Kulipia, haulipii zile gharama za kutumia mtandao, hapana. Unalipia ile kozi ya VETA ambayo inaenda kwa VETA kwa gharama za uendeshaji, kuweka practical na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Tutakuja tuangalie kuhusu gharama hizo pia na namna gani zinaweza kuwa ni mkombozi kwa ambaye anatamani kusoma. Tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani kabla ya kuendelea zaidi na matangazo haya.